Na kuomba na kuungama dhambi ya watu wangu. Kuna watu hamjakosea. Hakuna no mama nchini metindo makua anu na mimi na pesa hii. Na wewe upokee pesa kwa jina la Yesu. Ya. Wanasiasa hapa wanaibia watu na hawakufi. Kwenu hamuna kitu na mnakufa. Hakuna makosa mmekosea. Ni mtu aliwaroga. Miezi 3 injao, may they suffer your suffering in Jesus name. Sema amen. Wachaga saa zingine kujihukumu. Unajihukumu. Mpaka unakumbuka dhambi ukiwa msichana. Oh yes Lord, nisamee. Kuna kijana alikuwa boyfriend kwa shule. Hiyo ni ujinga uko nayo. Ni masaa ya vita kwa jina la Yesu. Sema amen. Alipokuwa anaungama dhambi zake na za watu wake,
Na kuomba dua yangu mbele za Bwana
na kuomba dua zangu mbele za Bwana Mungu wangu
Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu.
kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Bwana. Nyumba hii imetakaswa miezi 3 sasa, itasaidia watu wengi kwa jina la Yesu. Watu watatoka kwenye ushago, utawaleta hapo, watasaidika kwa jina la Yesu. Watu watakuja bila kazi, wataoja ile mafuta, Mungu atawafungua. Na kuomba kwa ajili ya mlima
Kwa,
mlima wa
na kuomba kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu.
kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba,
Na nilipokuwa ninanena katika kuomba, mtu yule Masakarabazai, Bwana wa mabwana, nitumie msaada wako Baba, Bwana wa mabwana, we nitumie msaada wako.
mtu yule Gabrieli.
Nasema Bwana wa mabwana, Yesu nitumie msaada wako Baba, Bwana wa mabwana, Dadi nitumie msaada. Nasema siku mingi nimeteseka Baba, nitumie msaada wako Baba, Bwana wa mabwana, Yesu nitumie msaada. Nilipokuwa naomba pakatumwa mtu, wale amwamini wanadamu wanaweza tumika na Mungu kukuinua. From today start believing now. I will send a man to you. I will send a woman to you. He will help you in Jesus mighty name. Nitakutumia makasoma wanadamu ndio watafanya upanue kazi. Nitakutumia watu tufanye biashara ndio watakuonyesha njia zingine mpya hujui. Nitakutumia mtu asimame na wewe akupeleke kanisani, akupeleke kwa kazi. Nitakutumia bwana yako mtu ampeleke kazini. Hizi taabu za watoto kufukuzwa shule zitaisha kwa jina la Yesu. Patia Yesu makofi mazuri kabisa. Anasema mtu yule, kuna masaa hata malaika akikuja unaona kama ni binadamu. Niko hapa kama mwanadamu, lakini leo naomba nifanyike kama malaika kwako. Nabii ukimtunza vizuri, mtumishi wa Bwana ukikaa na yeye na mafuta yake vizuri ya heshima, sometimes anabadilika na kuwa kama malaika. Bible anasema na ule mtu Gabrieli, hata amtaji malaika, yule mtu Gabrieli. Nataka nikitoka hapa nikutane na mtu kwa jina la Yesu, aniambie mtumishi wa Bwana umechoka, chukua pesa ndio hiyo ufungue TV kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Bwana umechoka, chukua pesa uende crusade kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Bwana umechoka, pesa ndio hiyo, enda ufungue maredio, injili endelee mbele.
Amen.
Utatumwa mtu kwa njia ya mtu leo, kwa sababu miezi 3 hatutakuwa kwa jangwa. Itakuwa ni maombi si ya jangwa. Kuna tofauti ya kufunga na kuna tofauti ya dedication period.
Amen.
Kufunga watu hulala njaa bure tu, na kumbe maombi yao imeshikwa hapa juu. Lakini dedication period unawekelea, Mungu anatuma mtu kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu makofi mazuri. Yule mtu Gabrieli akanigusa. Kuna kitu kinanigusa leo, kinaniambia tumetoka hapa na neema isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wanaweza dhani kale kanyumba kako pale ndani ya mwindi mweusi ni mchezo inaendelea, lakini roho inasema there is something in the house of the Lord. In Jesus name, may you receive that is something today.
Amen.
In Jesus name, you will change your family. In Inasema yule mtu Gabrieli akanigusa.
Mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza.
Wale mnaota ndoto inaitwa njozi. Jina ingine ya ndoto ni njozi. May your dreams come true in Jesus name.
Amen.
Narudia tena, this dedication period, may all your dreams come true in Jesus name.
Yes. Amen. Amen.
Hakuna ndoto hapa ya kuota tu unalisha mbuzi nyumbani. Hapo watu wataota na pesa kwa jina la Yesu. Watu hata wataota wakiwa kazi, watu wataota wameolewa, watu wataota wamejenga ghorofa kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Na hizo ndoto ndio Danieli anasema, the man I saw in my dream came to me. I repeat once again, I am a prophet today and I prophesy to you, that man you saw in your dream, it will come to you in Jesus' name. That business you saw in a dream, it will come in Jesus' name. Hiyo magari umeona inakuja yenyewe in Jesus' name. Hata hiyo matanga ya adui, it will come to pass in Jesus' name.
Oh yes.
Patia Yesu makofi mazuri kabisa. Sema amen.
Amen.
Yaani kitaeleweka. Unaota ndoto inatokea, na ile mbaya unapindua hapo kwa hapo, unarusha hapo kwa maadui kwa jina la Yesu. Ninajuanga nitashinda wakati naona vita. Watu na vita na watu hapo, lakini Mungu ananisaidia. Ukiona vita usiogope, vumilia, tupande huo mlima. Huko mbele kuna misabibu kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Anasema the man I saw in my dreams. Watu wa Jesus Fire wako na kipawa cha kuota ndoto kutoka kwa nabii wao.
Oh yes. Amen.
Kama hujui hapa watu huota. Deliverance hapa inaanza na ndoto.
Amen.
Tunaweza kukuona tukakusoma bila nguo kwa ndoto kwa jina la Yesu.
Amen.
Before uamke tunakuanga tumeamuka. Ndio Yesu makofi mazuri kabisa.
Amen.
Ama uimbe ukiona nimelemewa nitumie msaada wako Yesu. Ukiona nimelemewa nitumie msaada. Wewe unacheza na siku 21 au kuli. Alafu yule alitumwa ni yeye hakufikisha. Ninaomba kwa jina la Yesu wasukumu wafikishe ripoti kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Nimekaa kwa hiyo mlima sana, wasukume wakuje. Sema amen.
Amen.
Wakukuoa akuje kama anakuja bila kuchelewa.
Amen.
Wakunipeleka kazi akuje kama is coming, safari ianze. No waste time. Kwa mitume hakuna kuharibu wakati. Mara moja unaondoka unarudi hapa. Uliondoka bila Bwana, unarudi hapa na Bwana the following Sunday. Na mitume inaendelea kwa jina la Yesu. Si wewe chelewesha mtu hapo afikishe miaka 30, 40, 40 na unataka angojee akipata alete kwa jina la Yesu. Kasongo aendelee kusonga kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Unachelewesha nini? Vile wamekuchelewesha hivyo. Sema amen.
Amen.
Huyo wachawi ni wambaya, anakuchelewesha na kuchelewesha. Unaenda kuoa miaka imeenda. Na ukioa ile hamu hakuna, inaenda, inachukuliwa na wachawi. Sasa nakuharakisha kwa baraka zako kwa jina la Yesu. Mimi nataka kama kuna biashara naweza fanya inipatie pesa, iletwe mara moja in Jesus name. Sio mambo ya kusema next year, iletwe mara moja, ifunguke mara moja. Kama kuna mtu ananipeleka ng'ambo, anipeleke kesho. Kama kuna mtu ananipatia passport, anipatie mara moja. Kama kuna mtu ananitumia pesa, wewe tuma, najua pini yangu ya pesa, tatoa hapo. Sema amen.
Amen.
Wewe tuma nitoe.
Amen.
Hakuna ati kuna mahali unangojea ifane, hakuna kuifana. Na pia ameivisha leo. Kila mradi unangojea uive, inaivisha leo in Jesus name.
Amen. Amen.
Mafuta sio kama maji. Mafuta sio kama maji. Mafuta is very expensive na maji inachotwa bure na shilingi 10.
Oh yes.
Lakini mafuta inaweza washa taa, mafuta inaweza kaanga chakula, na mafuta inaweza endesha gari. Level yetu si ya maji peke yake. We have an oil on top of that water.
Oh yes.
It will make you fly in Jesus name.
Amen.
Na ndege yako ikipita hakuna wa kuangusha kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna ndege zinajibebeanga mafuta yao. Sema amen.
Amen.
Na kama hujui, Ndege unaona iko na mavitu hivi, sema amen.
Amen.
Inajibebea. Na kukutia baraka mpaka zingine ubebe bure kwa jina la Yesu. Wachana na hii mchawi anaroga. Nitaficha zingine huko ndani yako ajui. Wachana na ile nyota aliiba. Nitafungua ingine mpya ajui inaitwa aje kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kasusuka na kumu shika Yesu ama na kiboko cha Bwana. Tatumia siri hapa nikupatie nyota shosho yako ajui huko nyumbani. Uniambie atashikia wapi? Sema amina.
Amen.
Mtu uliacha AIC zamani. Hai, nitamfanyia masarakasi. Atasema hii si pastor hii. Na hapo anasema hii si pastor. Ndio tunaingia zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Pasta wake ako AIC. Sema amina. Tafanya vituko za kiunabii. Atasema hii si kanisa. Tumwambie ndio, this is not a church. Hapa ni headquarter ya kiboko cha Bwana. Inapiga inaua kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Aya. Utakuwa na alama wa kita madhabahu. Sema amina. Ambiwa na wale walipiga. Jamaa moja nilimwombea, alikuja hapa bila nguvu za kiume, nikarudisha. Akatoka hapa akapiga kanisa, nikachukua tena. Tembea hivi umana. Kuna kitu kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Nitakupunguza hizo nguvu kwa jina la Yesu. Anayekuroga nguvu zake zipungue. Anayekuendea kwa wachawi nguvu zake zipungue. Anayeroga mama yako pawa yake ipungue. Anayekutumia magonjwa ninapunguza nguvu zake in the name of Jesus. Sema amen.
Amen.
Siri ya miezi 3 ya dedication period ni kuwapunguza nguvu in Jesus name.
Amen. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Wengine hatutaua. Lakini jamaa tutamtoa pumzi. Yaani alikuwa na kitambi, anaanza kutembea hivi. Sema amen.
Amen.
Ukikutana na huyu mzee ako na mkongojo, kanatembea, usiulize. Ni kazi ya dedication period ya miezi 3. Sema amen.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe mundu kuthuilo tu yoyo tusikie sifa ya Yesu. Sikia mtu anachechemea hivi. Ni sisi tumegonga. Sema amen. Kuna mtu aliniletea hiyo ushuhuda. Kanaambia aliyekuwa anatupiga sasa anatembea hivi. Ninakuambia kuanzia leo anayeroga maisha yako atembee pole pole in Jesus name.
Amen.
Siku moja utaamuka ukuje kuniroga miguu ikatae kwa jina la Yesu. Ukuta imefungwa, nabii amefunga. Sema amen. Ati Danieli akaguswa na mtu aliyemuona kwa ndoto. May every dream come true in Jesus name.
Amen.
Vile ulionyeshwa adui yako akifilisika, nimemfilisisha leo kwa sadaka yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani hiyo mafuta umejipaka, uamini hiyo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
But believe that no sickness will come to steal your money. Hakuna ugonjwa ever ujinga. Tutaangalia nani ametuma, tutamrudishia kwa jina la Yesu.
Yes.
Anasema na mwanaume niliyemuona. Siku moja nitahubiri hapa nikisoma Kiingereza. Kiingereza anasema the man I saw. Na yeye Paulo anasema hivi kitabu cha Waebrania, ninamjua mtu yapata miaka 40 alipanda mpaka mbingu ya tatu. Kuna watu hapa hatujaona Yesu hata kwa ndoto, but we believe he is a wonder working power. Receive that wonder working power in Jesus name.
Amen.
Hapo unaona tunaimba kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu. There is power, wonder. Inamaanisha wale wanakupiga they have the power, but yako is super power. Receive that super power in Jesus name. After this service you will conquer your enemies in Jesus name.
Amen.
Hey, ni kuombewa tu. Unataka nini? Kazi, receive. Unataka nini? Wamefunga nyota, receive. Miezi 3 unakuja na ushuhuda kwa jina la Yesu.
Amen.
Because the man I saw, mtu,
Mtu yule niliyemwona katika jozi hapo kwanza,
mtu niliyemuona katika jozi kwanza,
akirushwa upesi,
akirushwa upesi.
aliniguza panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
Oh, shalalalala. Wakati wa dhabihu
Jioni.
ya jioni. Sema amen.
Amen.
Naomba Mungu akubali sadaka yako ya jioni ya leo.
Oh yes.
Hata kama ni shilingi 10, may the Lord accept that offerings in Jesus name.
Amen. Amen.
Hata kama ni 10,000, may the Lord accept it today.
Oh yes.
Kumbuka kuna watu hutoa mamilioni na inakataliwa. Naomba ukitoa hata kama ni ngiri 5, 3, 1, ikubalike kwa jina la Yesu.
Amen.
Sala zangu zote naelekeza kwako, e Mungu wangu. Sasa uelewe, we are going to dedication period. Jamaa wale wajinga wa makanisa hii ya ujinga. Oh, tuoneshe kwa Biblia ni wapi manabii wa zamani walitoa. Danieli anasema wakati wa dhabihu ya jioni. Usidanganywe, toa na uombe kwa jina la Yesu.
Amen.
Wako na hawatoi. Tulikuwa tunaenda hapo AIC tunahesabu sadaka ni mashiriki. Mimi nimekuwa kiongozi AIC. Wasee wakubwa hapo na matumbo hawatoi kitu, lakini usiku wanapeleka kwa mganga wanatufunga. Na alafu anafungua ile mstari anasema, na mama mmoja mjane akatoa shilingi 2 ikakubaliwa. Uongo. Sema amen. Kuna wasema kuhani kule kwa dini waroki. They don't want people to speak about offering. Sema amina. No mama hivyo watu wa kiboyo musi.
Amen.
Wewe hapa inolalamikwa. Mundu kiboyo kienda wamana. Sema amina. Kiboyo ni maombi ya nyumbani. Wala hujasikia Kikamba. Hata kama hujaokoka vizuri na uko kwa dini, kuna watu hata wakiwa kwa dini walikuwa wanapeleka waombaji nyumbani. Sema amen.
Amen.
Kuna watu walijua hiyo siri zamani. Hata ako kwa dini na bado anapeleka waombaji. Muombaji angeenda bure, alikuwa anapewa dhabihu. Ndio maana kijiji kilikuwa kinaanza kulalamika. Sema amina.
Amen.
Pale kanisani ya dini walitaka tutoe mashiriki. Ungeona kanisa imejaa kutoka hapa. Ukiuliza nani alijenga kanisa? Wazungu. Hapa tunajenga sisi wenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Afadhali ijengano ikisimama kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna mzungu atakuja, atakuja kama ameombewa. Sema amen. Sometimes usi accept my gift hujui zinatoka wapi. Ushukuru wakati washirika wako wanabarikiwa, wanatoa wao. Hizi za kuletewa zinaweza kuwa na sarakasi. Sema amina. Kuna mtu ameletewa zake, kanisa yake ikakuja kupigwa na mawe. Naombea wale mko hapa mbarikiwe, mtoe nyinyi kwa jina la Yesu.
Amen.
Mjenge nyumba ya Bwana madhabahu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa hawangetuambia kuna dhabihu ya saa 9. Angalia saa yako sasa. Ni saa mwendo wa saa 9 hapo inaelekea. Masaa kama hayo unatoa sadaka zako na unaondoka. Anasema mtu niliyemuona kwa ndoto wakati wa sadaka ya jioni. Huyo ni nabii anaitwa Danieli. Lakini utaona msomi wa Biblia, mjuaji, anasema dedication sio kitu iko kwa Biblia. Ati kuomba na kutoa dhabihu haiko, my friend, iko na ndiyo siri ya mafanikio. Na mnatukataza tusitoe, ndio nyinyi mkitoa kwa madhabahu za mashetani mtufunge. Tunakataa kwa jina la Yesu. I dedicate my enemies once again in the altar in Jesus name.
Amen. Amen.
Kwanza na saenda na nirudi tena. Sema amina.
Amen.
Kuna siku nilitoa sadaka na nikarudi nikatoa tena. Hallelujah. Nikatoa mpaka fare. It was my first time kutoa kile niko nacho. Sema amen. Nilisikiza maombi ya utajiri vile inaombwa, nikarudi. Nilikuwa mdogo sana. Ule mtu akaniambia, nawe siku zote hutawahi kosa pesa kwa mfuko wako. Mimi hata kukiharibika aje, hata nikiwa shule niliishi na pesa. Sisi tukimaliza shule kupata, wachana na simu, watoto saizi wako na simu. Wale Geoffrey mmesoma hiyo kiwango, unajua ukiwa kijana na uko na redio ulikuwa mbele sana, ni kweli? Ukiwa kijana na uko na baiskeli ulikuwa mbele sana. Mnaelewa hiyo? Nilimaliza form 4 nikiwa na redio na baiskeli, pesa yangu mwenyewe. Nikakumbuka maombi niliyoombewa na ule pastor, akasema wewe utakuwa na pesa. Tukifika nyumbani kwetu nikanunua baiskeli wa kwanza. Makazini zangu walikuwa wanaendesha baiskeli za baba yao, mimi naendesha yangu mwenyewe. Mama yangu hana mume, ani single mother, kwa hivyo sikujua baba. Nikavunja hiyo, nikawa baba mwenyewe. Wakinunuliwa na baba zao, nikanunua mimi mwenyewe.
Oh yes.
Nataka uvunje historia ya kwenu, kile kiliandikwa huwezi fanya. You make it. Jesus name.
Amen.
Sema amina. Kukakuja Mwai Kibaki akaleta pikipiki kutoka China. Mtu akiwa na pikipiki, hata zamani ungeoa msichana ukiwa na pikipiki bure, kalia hapa twende, anaenda. Pikipiki ilikuwa we. Wachana na saizi kwa mingi, kila mtu ako nayo nduthi. Nduthi zilioa watu. Sema amina. Hai. Wale watu mlijaribu biashara ya bodaboda kama wewe Judy, you know, ingeleta mamilioni.
Wakati Kibaki amezifungulia pikipiki ilikuwa kama gari. Sema amina. Nilipotoka shule nikavunja madhabahu, nikaingia level kijiji mzima, nikawa tena kijana wa kwanza asiye na baba kununua pikipiki. Vijana wakiendesha pikipiki za baba yao, nikapeleka ya kwangu, nikajua niko na nyota. No wonder walijaribu kuniroga zamani nisiwe na familia. I know them because I know ningewamaliza mapema. But I want to tell you, Joshua is coming after you. Chochote waliiba, I am coming after you. I will not die until I get what I want in Jesus' name.
Amen.
Wewe uko hapa uamue leo, sitakufa huyu mtu akinichekelea, tapambana na yeye. Kicheko cha mwisho ni mimi nitamchekelea in Jesus name.
Amen.
Usitolewe kwa biashara muuni hapo. Usitolewe na mtu wa mitishamba kwa kazi yako. Tupigane na yeye tuone kama hatatoroka, na asipotoroka kwake kukufe mtu ajue, akienda matanga akute kazi yake imeenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Joshua akawaambia watu hivi, atakayejenga Jericho alaaniwe. Akiweka msingi mtoto wake wa kwanza akufe, akiweka madirisha wa pili akufe. Kukakuja mtu akajaribu kujenga Jericho, hiyo siku tu neno la mtumishi wa Bwana likatimia, mtoto wa kwanza akakufa, wakijenga misingi. Wakipandisha dirisha, wa pili akafa. Wakakumbuka kuna nabii aliongea. Kuanzia leo nimekufanya uwe nabii wa maisha yako.
Oh yes.
Utaongea, itafanyika.
Amen.
Utawaambia nimetoa uchawi kwa baba yangu, kama ule msichana anajengea baba yake.
Amen.
Mkijaribu kumroga tena, I will come after you with 100 speed in Jesus name.
Amen.
Wende waambie nimeachana na nyinyi, tukae kama madugu. Lakini mkirudi kututupa kwa umaskini tena, I will come you with a prophetic altar and I will finish you before you finish me in Jesus name.
Amen.
Nikavunja hiyo. Watu hapo wanapita na tupikipiki twa baba yao na maangoo zao. Mimi ni mtoto wa mama, napita na yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
May you stay on your levels in Jesus name.
Amen.
Upitane na wale wengine, sema amina. Kikakugurusana, kikakugurusana, kikakugurusana. 2017 watu wakisema uko na kura, nikawa tena kijana wa kwanza asiye na baba na mama, wengine wakipeleka magari ya baba zao, nikaendesha kwangu mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikajua kazi inaendelea.
Amen.
Waliroga roga hapo wakaangusha, ikaisha, kanunua ingine. Leo hii sasa wanarogaka niachane na wokovu. Hii siachi. Wokovu siachi. Sema amina.
Amen.
Kule kwetu mtu akokangi zaidi ya miaka 2 ukiokoka. All my uncles wote walikuwa wahubiri. Mmoja tumemzika 2022. Wote walikuwa wanahubiri, mapepo inatoka kama imepiga nduru. Mtu akifika hapo kwa kuoa anaanguka. Na akianguka anaacha. Mmoja wangu alikuwa ango yangu ndiye kuwa mhubiri wa redio anajulikana Kenya mzima. Hata nitaje jina lake utakuta unamjua. Wakamfinya akarudi chini. Nikajua hii ndio madhabahu iko hapa. Siku moja Mungu akaniambia kijiji chenu kuna mhubiri wa uongo ndiye anawamalizanga. Nikasema na mimi nitamumeza kwa jina la Yesu.
Amen.
Nilifika siku moja kule nyumbani, mtoto wake hakunisalimia. Na mimi nikasema na mimi sitakuwa namsalimia. Ndio unenge kuoko awalea akasoka kuoneke. Nikikupatia mkono kataa kunisalimia. Next time hata unipee na pita kwa jina la Yesu.
Amen.
Soma hapo tumalize. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ehe, mtu aliyenigusa akanigusa, ehe, akanigusa.
Akaniguza panapo.